Ile furaha pekee ambayo watu walikuwa wakisubiri, mashabiki na wadau wote wa timu ya Young Africans wamekuwa wakisubiri kwa muda mrefu. Sasa hivi bwana imerejea. Ikumbukwe tayari Engineer Hersi alishaonekana kwenye ukaribu zaidi na Feisal, kitu ambacho mitandaoni watu waliweza kukichambua vizuri na kuweza kukitolea ufafanuzi kwa kudai kwamba kitendo cha kuwa Feisal kuonekana kwenye picha moja na rais wa Yanga ni ishara tosha kwamba Feisal hapindui tena kwa Yanga, basi atarudi klabuni hapo muda si mrefu. Bali watu wengine waliweza kusema pia kuonekana kwa Fei na Engineer Hersi huenda ikawa tu kama binadamu wamepatana, lakini sio masuala mazima ya kimichezo ama soka. Ikumbuke Fei alishaomba radhi tayari kwa mashabiki wa Yanga na baadhi ya viongozi ili kuweza kutopishana tena, kwani masuala ya mipira na soka ni masuala ya burudani na ambayo mazuri kujenga mahusiano bora, lakini pia na urafiki ulio mwema. Sasa Feisal licha ya kuwa aliomba radhi na msamaha, lakini bado kukawa kuna hizi tetesi zinazodai kwamba Feisal tayari alikaa kwenye mazungumzo na amekumbuka sana klabu yake ya Yanga na huenda akapewa mikataba mingine Yanga. Wapo waliofika mbali na kusema Fei ni tayari walishakaa chini na Yanga na wakapewa mikataba, isipokuwa anasubiri tu muda sahihi, yani ni swala la muda lifike Feisal aanze kuonekana akikipiga tena klabuni Yanga. Wengi waliweza kushangazwa na baadhi ya watu ambao walikuwa wakizungumza maneno haya, wengine waliweza kupinga moja kwa moja. Ukiangalia kwenye comment mbalimbali kwenye mitandao pamoja na majukwaa yote huko mitandaoni, watu wamekuwa wakidiskasi na kuona jinsi gani ambavyo Feisal ameweza kuwachanganya kidogo akili watu. Kumbukwe Fei aliweza kuondoka Yanga kwa hasira kubwa, lakini safari hii unaambiwa hasira zote ziko pembeni. Feisal tutarajie kugeuka klabuni hapo. Sasa mimi nikukumbushe kwa wewe shabiki ambaye bado hujajiunga nasi na usipitwe na taarifa nyingine kama hizi kabambe, tumia muda pamoja na wasaa huu murua na sahihi kabisa kuweza kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini, lakini pia usisahau kulike pamoja na kushare.